Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini, mbunge wa Butiama, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali namba 27 liweze kupata majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri, nimekuona elimu. Mheshimiwa Juma Omari Kipanga, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba sasa kujibu swali la Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini, mbunge wa Butiama kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeshaanza mchakato wa kukijenga Chuo Kikuu cha Teknolojia ya Kilimo cha Mwalimu Nyerere kampasi ya Butiama. Katika kutimiza azma hiyo, serikali imetenga dola za Kimarekani milioni 44.5 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 103 kupitia mradi wa mageuzi ya kiuchumi kwa ajili ya elimu ya juu uitwao Higher Education for Economic Transformation. Mradi wa HEET unatekelezwa kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikishirikiana na Benki ya Dunia kuanzia mwaka huu 2021 mwezi Septemba. Mheshimiwa Spika, yapo baadhi ya maandalizi muhimu yaliyokamilika ambayo ni pamoja na kupatikana kwa hati miliki ya eneo lenye ukubwa wa ekari 573.5, uandaaji wa mpango kabambe yani master plan, tathmini ya athari ya mazingira yani environmental and social impact assessment na usanifu wa majengo. Mheshimiwa Spika, kwa sasa taratibu zinazofuata ni kumtafuta mshauri elekezi na atakapopatikana atafanya kazi ya mapitio ya michoro na kuandaa hadidu za rejea na makabrasha ya zabuni ili kutangaza na kumpata mkandarasi. Mchakato hiyo itakapokamilika, ujenzi huo utaanza rasmi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Jumanne Sagini, nikuona.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, kwa kweli analeta matumaini. Hofu yangu tu ni moja kwamba hizi lugha za mchakato mchakato wakati mwingine unaweza ukachukua muda mrefu. Wakati nachangia hotuba ya bajeti ya wizara hii, waliahidi kwamba mwaka wa fedha utakapoanza utaanza harakati za ujenzi, lakini hadi leo wanazungumzia mchakato. Sasa hebu atuhakikishie hii michakato ya kuprocure huyo consultant ili afanye review ya hizi designs itakamilika lini na ujenzi uweze kuanza. Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini, mbunge wa Butiama kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza kwenye jawabu langu la msingi kwamba taratibu zote sasa zimekamilika na upatikanaji huu wa fedha kama nilivyozungumza kwamba umeanza mwezi huu wa Septemba ambao ni mwezi mmoja uliopita. Tunataraji kama mambo yote yatakwenda vizuri mpaka kufika mwezi wa Februari shughuli za ujenzi katika eneo hili inawezekana zikawa zimeanza rasmi. Asante sana Mheshimiwa Spika.